Akizungumza mara baada ya kukagua mradi huo ulioanzishwa mwaka 2017 ukiwa na urefu wa mita 1725 na kukabidhiwa kwa kikundi cha Twilumba chenye wanachama 77 ili kutumia kwa shughuli za kilimo cha mazao ya biashara na chakula, mwenyekiti wa kamati ya LAC Abdalla Chikota na Ezekiel Maige, mbunge wa Msalala, wanasema uwekezaji huo uliofanywa na serikali katika bonde hilo utakuwa na tija endapo utatumika vizuri na kutaka idadi ya wakulima kuchangamkia fursa hiyo.
Tulitarajia wakati wa kuja hapa tungekuta kijani kama ile kule. Wale ambao, Mheshimiwa DC, wale ambao wana maeneo hapa watumii, kwa sheria ya nchi yetu nafikiri ni ardhi yote ni mali ya taifa.
Mtu akitaka kuingia kulima kwenye hii skimu kuna utaratibu gani unaofanyika?
Wakati kilimo cha mazoea kikiendelea kushika kasi katika bonde la Itipingi na kuathiri maendeleo ya mradi huo, lakini wachache waliochangamkia fursa ya mradi huo akiwemo Faraja John wanasema wameongeza kiwango cha mavuno na kuiomba serikali kuboresha mradi huo pamoja na kuikabili changamoto ya pembejeo.
Kubwa zaidi tumeongeza uzalishaji wenye tija kwa mkulima mmoja mmoja kwa kulima kilimo cha mboga mboga, mahindi mabichi na ongezeko la uzalishaji wa nyanya.
Hapo. Yaani kila eneo hapa kuna mwenye eneo lake. Kwa hiyo watu bado wanalima kulingana na jinsi yeye alivyo na eneo lake. Zilizoko kwenye bei elekezi ni DAP na urea tu. Na nyingine zote zinanunuliwa kwa bei ya soko.
Sasa nyinyi wataalamu mlishauri vipi?
Kamati hiyo pia imekagua mradi wa maji Kidegembye na majengo 7 ya hospitali ya wilaya ambapo wamebaini dosari ambazo zimetolewa ufafanuzi na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ali Juma.
Ukisoma BOQ inaeleza kwamba baada ya hizi gata kufunga zinatokea chini zipokelewe na mifereji ya maji. Majengo yote hiyo kazi haijafanyika.
Huduma muhimu katika hospitali kubwa kama hii, ukiacha umeme, maji pia ni jambo muhimu sana. Sasa nilitaka kujua chanzo cha maji.
Kuanzia Julai tuanze kutoa huduma, kwa sababu tumeomba fedha ya kujenga mashimo ya choo, kwa sababu kilichobaki hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoona mradi wetu tumekamilisha. Kilichobaki ni mashimo ya choo na kuunganisha kutoka mfumo kwenye mashimo ya choo kuingiza kwenye majengo, tuanze kutoa huduma.
Kamati hiyo ipo mkoani Njombe kwa ziara ya siku 3 ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mnele.